Yes, bana, kupitia Carrymastory TV, mimi naitwa Nicky Tozi na kama ambavyo unaona mbele yangu niko na mama yangu wa Bongo Movie, ni muda mrefu sana. Kama ni mfuatiliaji wa kipindi kile zile tamthilia za hapa Tanzania, nadhani utakuwa unamuona mama yetu, au sio? Na najua utakuwa unamkumbuka vizuri kabisa kwenye maigizo yale, au sio? Mama, shikamoo.
Marhaba.
Wema.
Wema.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Mamangu haonekani mjini, wewe ni mtu wa kujificha sana, sio mtu wa mitandao.
Hapana, kwenye mtandao nipo na ukinihitaji utanipata katika Instagram kwa jina la Madam Sonia 2020. Hapo ndo niko kwenye upande wa Instagram.
Madam Sonia 2020, bado tumebaki na mwaka 2020. Kwa nini?
Nataka ibaki tu hivyo hivyo na maana yangu. Kwa hiyo sitaibadilisha, itabaki hivyo 2020 kama Mungu akiniweka uhai, kama haitaibiwa tena. Kwa sababu nimeshaibiwa kama mara 4, hii sasa hivi ni ya 5. Kwa hiyo kila siku najikuta naanza upya. Lakini sasa hivi nimefanya utaratibu wa kufanyiwa, yani kutengenezewa na watu ambao wameniaminisha kwamba sasa hivi akaunti yangu haitaibiwa. Kwa hiyo nadhani nitabaki nayo na sitegemei kuibadilisha. Yeah.
Umekuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie kwa muda mrefu sana, nadhani miaka na miaka tangu kipindi hicho cha marehemu Steven Kanumba na nyuma zaidi. Na natamani kujua kwa jinsi ambavyo unaona game la zamani na sasa hivi ni kitu gani ambacho kimebadilika sana?
Kubadilika vimebadilika vitu vingi sana. Hatuwezi kufananisha sanaa ya zamani na sasa hivi. Lakini tunaweza pia tukafananisha kwa mazuri na tunaweza tukafananisha kwa mabaya. Sanaa ya zamani kiukweli ilikuwa haikutulipa. Haikutulipa vizuri, lakini ilikuwa ni sanaa ambayo ilikuwa ina heshima, ilikuwa imevaa nguo. Kwa hiyo sasa hivi sanaa inalipa, watu wana pesa, lakini sanaa kama sanaa sasa hivi imevuliwa nguo, alafu haina ile heshima kama ilipokuwa wakati ule wa zamani. Tuko katika vikundi, tunapata mafundisho, tunakuwa na watu wanatusimamia, tunakuwa na miiko ya sanaa. Sasa hivi hivyo vitu havipo. Kwa hiyo kuna tofauti ya wakati ule na sasa hivi. Wakati ule ilikuwa ukitaka kufanya jambo unajua kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna wazee kwa ajili ya nidhamu. Na ukifanya jambo lolote lile likitokea kwenye magazeti au vipi, unaitwa na unasimamishwa kwa adhabu kabisa. Ukimaliza adhabu yako unarudi. Kwa hiyo kulikuwa kuna hali fulani hivi ambayo kwa wakati ule ulikuwa ukitembea huna pesa, lakini ulikuwa unaheshimika. Yaani sanaa yetu tulikuwa tumeiheshimu, alafu tuliiwekewa mwamvuli wa adabu. Na ndio maana sisi ambao tulitoka kwenye vikundi miaka ile mpaka sasa hivi ni kwamba hakuna kitu kinasikika kipya ambapo kitakachofanya kwamba watu waanze kutuchukia, isipokuwa sasa hivi tuna watu wapya, lakini hawakuingia kama ambavyo sisi tuliingia. Yaani naweza kusema labda katika nchi kama sisi tulikuwa wazalendo, tulipita jeshini alafu ndo tukarudi uraiani. Kwa hiyo saa yoyote ile tunajua silaha gani ya kutumia ili nisiharibu, na ndo tunaendelea kuishi vile kwamba tusiharibu. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, kwa sababu sisi tunafahamiana na watu wengi na watu wanatujua na tunajulikana kwa kupigiwa simu. Kwa hiyo labda inaweza kutokea mtu mbaya akakupigia simu akakwambia kuna kazi, lakini ukienda kule ukafanyiwa kitu kibaya. Kwa hiyo utakuwa umedhalilika, sio wewe kwa kutaka, lakini watu wanataka labda na wewe pia udhalilike, watu waone. Vitu kama hivyo vinaweza vikatengenezwa. Ehe, lakini niko kwenye sanaa sasa hivi huu mwaka labda 22 sio 20 ngapi, sijawahi kuivunjia heshima familia yangu, sijawahi kuivunjia heshima nchi yangu, sijawahi kuvunjia heshima wanawake wenzangu. Kwa hiyo hicho pia vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeweza, naweza kusema nimeweza mpaka sasa hivi.
Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana kama ambavyo tunajua zaidi ya miaka 20, na kama ambavyo nasema zamani mlikuwa mna discipline sana. Kulikuwa kuna mwenyekiti, ukivunja adabu labda ukikosea unagewa adhabu. Upo kwenye game hadi kwa miaka hii 2020, 21 tunakuona na unafanya vizuri. Ukiwa kama mzazi ambaye umetoka nyuma, huo unawashape hawa vijana ambao labda unaona vile ambavyo wanafanya sivyo, kwa sababu nyie mmetoka mbali na mnajua soko la filamu kwa hapa Tanzania.
Kutokana na malezi, narudia tena, kutokana na malezi ya sasa hivi tofauti na malezi ambayo tulilelewa sisi. Sisi tulivyokuwa mpaka hapa tumefika sasa hivi. Mimi naweza nikapanda kwenye basi daladala, kijana amekaa, lakini akaingia mama sawa na mamangu mimi ananizaa. Mimi ninanyanyuka nampisha yule mama akae, lakini kuna kijana wa miaka 10, 12 kakaa pembeni.
Yaani haoni tofauti. Sasa mimi naona tofauti. Watu wa sasa hivi, kizazi cha sasa hivi, ni kwamba huwezi ukamkanya mtoto wa mwenzio. Hicho kitu hakipo. Sana sana umsifie kwa kuharibikiwa. Usimsifie kwa kuwa anafanya kosa, umwambie kwamba huyu naona anakosea, nimwambie. Unaweza ukatengwa na jamii au unaweza ukatengwa na tasnia nzima, kwa sababu wewe unaongea kitu ambacho mtu anaona kama unamharibia aidha soko lake, unamharibia biashara yake, unamharibia. Kwa hiyo kila mtu anaambiwa na mama yake nyumbani. Kwa hiyo kama mama yake nyumbani hakuweza kumwambia, mimi siwezi, kwa sababu naanzaje? Sasa ninakwambia hivyo, sio kwamba ninakwambia hivyo kwamba sijafanya. Nimefanya, lakini kilichonikuta ndio maana nimekwambia kwamba siwezi. Kitu ambacho ninaweza nikamsaidia mtu ili asiharibikiwe ni kwamba nimeona huyu katiliwa kitu kwenye chakula ambacho ni sumu, nitatoa iko chakula nitakimwaga. Sitomwambia chochote. Lakini siwezi kutoka nimwambie wewe, mbona wewe una tabia hizi? Wewe mbona unatukana? Wewe tunaona vitu vya ajabu ajabu kwenye mtandao. Wanafanya watoto wetu tuko nao kwenye game. Lakini unaanzaje kusimama wewe kama mama unamwambia mtoto wa mwenzio? Hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa amwangalie mtoto wake nyumbani, kwa sababu wewe unavyomwambia anakujibu kwamba mimi natoka kwetu na babangu na mamangu. Wewe kama nani? Unaanzaje? Ni kitu ambacho siwezi kukifanya.
Tunaamini vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye movie vina lengo la kumfundisha mtu ambaye yuko nyumbani, mtoto labda au hata mzazi ambaye labda hafanyi vitu vizuri, haendi kwenye maadili. Tunaona vitu vingi ambavyo vinaigizwa, labda kuvaa nguo za nusu uchi na kufanya vitu vibaya na vitu kama hivyo. Unadhani vile vitu ambavyo vinaaktiwa kwenye movie ni kweli vipo kwenye jamii au ni movie zenyewe zinatengenezwa kwa ajili ya kufanya watu wajifunze labda vitu kama hivyo?
Yaani kitu chochote kile anachokifanya msanii kwenye jamii kipo, hata kama sijakiona, lakini kipo. Sasa kwa mfano jamii yetu sasa hivi tuliokuwa nayo, kama tutaamua kuicheza ni kwamba lazima tutafungiwa. Kama serious tunaamua kucheza sasa, kuonyesha dunia au kuonyesha Watanzania kwamba hapa ndo tulipofika, ni kwamba tunafungiwa, kwa sababu dunia imeshaharibika. Yaani mimi kama mzazi nikikaa nikijifikiria miaka 30 inayokuja tutakuwa na vitu vya ajabu kama wazazi hatutasimama kwa pamoja na sauti ikawa moja, au Watanzania kwa ajili ya kuangalia mila zetu, desturi zetu na makabila yetu na asili zetu. Miaka 30 ijayo kutakuwa kuna vitu vya ajabu ndani ya mabunge, ndani ya viongozi, ndani ya serikali, kwa sababu dunia inakokwenda tunaona kabisa hii inaharibika. Lakini unaanzaje kusimama kuongea? Unahitaji kuishi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta tunaishi maisha yale, funika kombe mwanaharamu apite, lako liende la mwenzio lidode. Zamani hatukukua hivyo. Mimi nilikuwa nikikosea napigwa na mzazi wa nyumba ya pili, na babangu nikija hapa ndani sisemi, na nikisema mimi napigwa. Sasa hivyo vitu havipo, naanzaje kuongea? Sijui umeelewa? Kwa hiyo hata kwenye sanaa ndo tunaenda hivyo. Huwezi ukasimama wewe kwamba mimi mtoto huyu kakosea, nimemwona katembea kandauchi, kafanya sijui na nini, tunaiachia serikali. Serikali sasa ndio inaamua huyu tunamfungia, huyu tunamfanyaje, lakini wazazi tumekaa tumetulia. Tunaanzaje kwenda kumsimamia mtoto wa mwenzio ukamwambia wewe kama nani? Sijui umeelewa? Ndio dunia tunaokwenda nayo. Kwa hiyo ndio tunaenda hivyo yani. Sasa hivi wazazi wanawafuata watoto. Sisi tulikuwa tunawafuata wazazi, tunawafuata watu ambao wametuzidi umri. Sasa hivi hivyo vitu havipo. Yeah.
Sasa mambo yamebadilika sana. Kipindi ambacho mnafanya movie naamini ilikuwa ni kipindi kigumu sana, au utandawazi ulikuwa bado haujakuwa kama hivi ambavyo upo sasa hivi labda. Natamani kujua ulianzia wapi wewe mpaka ukaingia kwenye sanaa na ugumu ulikuwa wapi?
Yaani ugumu?
Wakati unaingia kwenye sanaa, ugumu ulikuwa wapi?
Mimi nimeingia kwenye sanaa sikuwa na ugumu wowote. Kwa sababu nimeingia kwenye sanaa mimi sikuwa nimepata ruhusa kwa wazazi wangu. Mimi nimeingia kwenye sanaa natoka kwa mume wangu. Kwa hiyo mume wangu ndio aliyenikubalia baada ya kukubali kwamba nitamwekea heshima yake. Na ndio hiyo ambayo naiongelea mpaka leo kwamba niko top 10 katika hilo. Labda mtu sasa ndio kama nilivyokuambia nitafutiwe tu ili niharibiwe. Lakini niko top 10 kwa ajili ya hiyo na familia yangu. Popote ninaposimama watoto wangu hawana wasiwasi. Na ninapocheza filamu au tamthilia, najua hii tamthilia inahusu mapenzi na mimi natakiwa nicheze kama mama katika sehemu ile. Natembea na kijana mdogo, mimi huwa naweka wazi. Wanangu inaenda kucheza kitu fulani lakini kiko hivi kwa hivi. Kwa hiyo tayari nimekuwa nimeshaandaa, alafu pia hawana wasiwasi na mimi kwa sababu wananijua sina mambo ya ajabu ajabu. Sio, umeelewa?
Sijatokea kwenye gazeti, sijui nimevaa nguo za nusu uchi, sijui nimechukua mume wa mtu, sijui nina kibenteni, sijui yani maajabu yale yanayofanyika mimi kwangu hayapo. Kwa hiyo hata familia yangu 100% kwamba mama anafanya kazi yake kama vile ambavyo inatakiwa ifanywe. Kitu chochote ukikifanya unatakiwa ukiheshimu, ndio kazi yetu. Sio, umeelewa? Sasa unapoona mtu anaingia alafu anavunja utaratibu wa ile kazi yetu, sio kama tunapenda, lakini tunaenda kusema wapi? Tunafanya nini ili heshima katika sanaa irudi? Hamna kitu kama hicho. Sio, umeelewa? Ehe. Kwa sababu unajua kuna vitu vimejengeka vya ajabu ajabu vingi sana. Hata nyinyi pia waandishi wa habari mnachangia. Sio, umeelewa? Inaporushwa picha ya mtu amevaa yuko nusu uchi na mtu ambaye amevaa nguo za kawaida, hata kama ana jina lake, lakini atapata watu wengi wataenda kwenye ukurasa yule, watakomenti, watalike, vitu vingi watafanyika pale. Akitokea sasa hivi hapa tuko sisi kina mama, atatokea mtu hapa mwenye jina lake, sijui ni nani, yeyote atatokea hapa, wote wataruka, watakwenda kwa yule mtu, lakini kwenye sanaa hana cha kukuambia wewe. Mimi ukija kwangu nitakuhadisia tangu nilivyoanza sanaa, tulikokwenda, tumetoka, tumekutana na watu aina gani, nayo mengi ya kuongea. Lakini wewe utamfuata mtu ameingizwa kwenye sanaa kwa sababu ya urembo wake, ameingizwa kwenye sanaa kwa sababu labda producer mpenzi wake. Cha kukwambia kuhusu sanaa yule hana. Kwa sababu nini? Yeye hajui, yeye kachukuliwa tu kwa sababu ya uzuri wake na chepo yake. Sasa anakuja kukwambia nini? Sasa wale ndio wanakuja kutuharibia sehemu hii ya sanaa. Kuna watu wanachukia wasanii. Lakini kwa miaka hii, sio miaka hiyo ambayo nakwambia kwamba tulikuwa tunafanya kazi lakini tulikuwa tuna hela. Tulikuwa tuna thamani sana. Unaenda nyumbani kwake mtu anakupokea, baba na mama anakupokea. Sasa hivi mnaweza kwenda sehemu mkafukuzwa.
Ilisha kutokea hiyo?
Mimi nimeshanitokea zaidi ya mara 4.
Ulienda na mtu maarufu mwingine au ulikuwa peke yako?
Hapana, tumeenda katika location. Sasa wale watu mnaoenda nao kwenye location, mavazi waliovaa, mwenye nyumba alituomba samani, kasema jamani samani, kwa mavazi haya hii nyumba hamtaingia. Tulitoka tukabadilisha location.
Haraka haraka alikuwa nani na nani?
Jua aibu ya mtu uhifadhi ili naye Mungu akuhifadhi. Ndio tunavyoambiwa. Yeah.
Kuna sini ambazo we hauwezi kuzicheza kabisa kwa ajili ya kulinda heshima yako.
Mimi katika kazi, katika sanaa, hakuna sini ambayo naikataa. Sini ndio nikatae mimi, mimi sikatai sini. Ndio iko hivyo.
Wewe sini zote unacheza ili mradi tu heshima yako iwe pale pale, iwe nzuri.
Yaani mimi usinihukumu kwa sababu umeniona nimecheza filamu na kijana mdogo nafanya naye mapenzi, sijui nimemkumbatia, nimembusu. Yaani pale ukinihukumu, umehukumu kazi yangu, hujanihukumu mimi. Alafu lazima ufahamu pale ninakuwa Sonia, sio Farida. Hapa unaongea na Farida ujue. Sonia ni mtu mwingine, anaweza kufanya kitu chochote hapa, ataka ua, akachinja, ndo kazi zake. Sijui kama umeelewa. Ehe, sasa hapa unaongea na Farida. Huwaga ana busara sana. Lakini Sonia huwa ni mtu mmoja ambaye mimi mwenyewe namuogopa. Nikiona kwamba sasa natakiwa kutoka kwa Farida naenda kwa Sonia, namuogopa kwa sababu sijui anaenda kufanya nini. Yeah, ndio iko hivyo.
Farida anaongea vizuri sana. Nimefurahi kwanza kukutana na wewe Farida. Sonia najua yuko amelala sasa hivi labda na vitu kama hivyo. Mimi nikushukuru sana mangu, na mimi tutatafuta muda mzuri tuendelee tuongee maneno mengi kwa sababu una madini sana. Na mimi kuna vitu vingi ambavyo Watanzania watakuwa kuvijua kwenye industry ya Bongo, I mean ya movie na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana mamangu.
Haya, asante.
Nadhani tutakutafuta tuongee vizuri zaidi.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi. Chagua tu mchanganyiko wa namba 5 kutoka 0 hadi 9 na kuzidisha pesa zako mara 2, mara 5, mara 50, mara 500 na mara 5,000 kulingana na namba zilizolingana. Draw hufanyika kila baada ya dakika 30. Hatua ni rahisi sana. Fungua menyu ya mtandao wako, ingiza namba ya biashara ya Playmaster, anza na T kama kumbukumbu, kisha andika namba zako 5 pendwa. Chagua kiasi cha pesa unachotaka kubashiri, kisha utapata SMS ya uthibitisho na mwingine baada ya draw. Kwa msaada zaidi tembelea pmbet.co.tz au